Haya, tuingie katika maswali ya KCSE. Swali la kwanza, tunga sentensi ukitumia kielezi cha wakati na mahali. Tulisema kielezi hufafanua nini? Hufafanua kitenzi, hufafanua nini tena? Kivumishi na kielezi kingine. Kwa hivyo pale ukitunga sentensi ukitumia kielezi, sentensi hiyo ni ipi?
Mkulima alifika nyumbani asubuhi.
Mkulima alifika? Alifika nyumbani asubuhi. Unaona ni wakati gani? Asubuhi. Inafafanua kuhusu alifika, kuhusu kufika kwake. Natuambia wakati ni asubuhi. Maria alicheza ngoma Mombasa. Mombasa si ni mahali? Mombasa inafafanua kuhusu kule kucheza. Alicheza wapi? Kisha unaambiwa swali la pili, tunga sentensi moja ukitumia neno seuze. Unaweza kutumia seuze, inatumika pamoja jinsi ambavyo sembuse inatumiwa. Lakini ukiambiwa utumie seuze usitumie nini? Sembuse. Unaelewa? Aha. Sembuse, seuze unatumia kulinganisha vitu viwili ambavyo vimetajwa. Viwili ambavyo vinatajwa, na kimoja kuna uwezo mkubwa na kingine kina uwezo mdogo. Unaanza na kile cha uwezo mdogo, unakamilisha na kile cha uwezo mkubwa. Umesikia vile nimekwambia? Ukitunga sentensi ya seuze au sembuse, unalinganisha vitu viwili ambacho kimoja kina uwezo mkubwa na kingine kina uwezo mdogo. Na ni vizuri wakati mwingi unaanza na kile kina uwezo mkubwa. Baba yako amekubali kanuni za shule, seuze wewe. Babako si ndiye mkubwa? Peter alishinda katika riadha, seuze wewe ufanyaye mazoezi kila siku, si ndio? Kwa hivyo hapa yule ambaye ni mkubwa zaidi ni yule anafanya mazoezi kila siku, si unaona? Haya. Kwa hivyo usisahau hivyo nimekuelezea. Kisha cha unaambiwa unganisha sentensi zifuatazo ukitumia neno japo. Na wakati unaambiwa utumie japo, unaanza na hiyo japo. Selina alijitahidi sana. Selina hakushinda mbio hizo. Kwa hivyo unasema japo Selina alijitahidi sana, hakushinda mbio hizo. Jambo la kwanza pia upaswi kurudia neno Selina. Si unaona tujarudia? Mtihani huu wa tume wa kanseli mwaka 2007, tunga sentensi moja ukitumia nomino dhania. Tulisema nini kuhusu nomino dhania? Ni za kufikiria tu, si ndio? Unaona matokeo yake, huwezi ukashika ukaona. Tukapeana mfano wa uovu, si ndio? Lakini hapa tumetumia ubaya. Ubaya wake ulimletea matatizo. Si unaona ubaya ni nomino ya dhania? Lakini si unaweza kutumia uovu. Tulisema nini tena? Urembo. Tumetoa mifano sasa. Si tumesema aina ya maneno. Pia kuna swali pale, tambua na ueleze aina za vivumishi katika sentensi ifuatazo. Vivumishi hufafanua nini? Nomino. Vivumishi hufafanua nomino. Kwa hivyo iwapo hufafanua nomino, unatambua kwanza, unaonyesha kivumishi ndio useme ni aina gani. Mtoto mwenyewe alienda shambani. Mwenyewe ndio kivumishi kwa sababu inafafanua neno gani hapo? Mtoto, vizuri. Na hicho ni kivumishi cha pekee. Si umeona hapo wenyewe? Ni kivumishi cha pekee. Pili, kuna kazi yetu haihitajiki shuleni. Kwa hivyo kivumishi hapo ni kipi? Yetu. Inafafanua kuhusu kivumishi nomino gani? Nomino gani inafafanuliwa? Kazi. Yetu ni kivumishi kimilikishi. Haya, tufike hapo leo. Tufike hapo. Kuna swali. Huyu anakohoa. Umeenda kumwona matron?